Wachezaji wale wa Vital O. Ukitazama individual brilliance ambayo yuko nayo Stephane Aziz Ki, individual brilliance ambayo yuko nayo Pacome Zouzoua, individual brilliance ambayo yuko nayo Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia Prince Dube ni nadra sana kuiona kwa wachezaji wa Vital O. Tazama goli la kwanza ambalo alifunga Prince Mpumelelo Dube, unaona kabisa zile ni individual brilliance. Anajua kabisa huu mpira utapita hapa na anazifahamu njia za mpira, anaenda kuweka mpira kambani. Tazama Chama namna ambavyo aliusoma ule mpira. Kama Stephane Aziz Ki anaukosa, basi mimi naweza akuweka kambani. Yes, ameenda akuweka kambani, lakini pia anaenda kuweka mpira kambani pia. Clement Ward Mzize anajua mlinda mlango anafanya mistake, anamficha kikoyo, weka mpira kambani. Stephane Aziz Ki ndani ya penalty area anajua nikiuchezea mpira huu ndio chochote kinaweza kikatokea. Anachezewa, anafanyiwa madhambi, yeye mwenyewe anaenda kuweka mpira kambani. Kwa hiyo unaweza kusema in short, hii game imeamuliwa na quality ya mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wa Vital huoni kama wakiwa na ubora mkubwa sana kwenye kikosi chao, namna ambavyo wanaweza akacheza. Kwa hiyo Miguel Gamondi ananufaika na anapata mafanikio makubwa sana kulingana na kwamba wachezaji wake wote wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Angalia bwana mdogo Clement Ward Mzize yuko benchi, anaingia tu anaenda kuweka mpira kambani, tena kamba nzuri kweli kweli. Lakini pia ukitazama Kennedy Musonda anaingia, kuna energy ambayo anaenda kuingiza. Pacome Zouzoua anaingia, naye kuna kitu ambacho anaenda kukiongeza. Kwa hiyo ili fupi, mchezaji quality ya mchezaji mmoja mmoja wa Yanga imeenda kill game. Lakini ukitazama kwenye engo nyingine Vital O wamecheza vizuri, lakini wameenda kukutana na mpinzani ambaye ni mzito, amewazidi uwezo, amewazidi technique, amewazidi mbinu, ndio maana ameweza kuruhusu haya mabao. Binafsi naona Vital O alikuwa amemheshimu Young Africans, lakini kipindi cha pili wakataka wao wanalazimisha nao waweze kupata bao. Ukitazama namna mabao ambayo yamefungwa, kwa mfano bao la Mzize, Vital O alikuwa anaenda kushambulia, wakasahau kufunga mlango katika eneo lao la nyuma, wakajikuta tayari wanaruhusu kamba. Hata bao la Stephane Aziz Ki walikuwa wameenda kushambulia, zikafanya transitions, wakajikuta tena wanaenda kufanya nini? Wanaenda kufungwa. Kwa hiyo nikijaribu kuona na kutazama wao wakati wanaenda kushambuliwa, wanaenda kushambulia ili wapate bao, ndio muda huo huo ambao Young Africans wanafanya counter attacks, zinapigwa pasi ndefu kwenda mbele, Young Africans wanajipatia mabao. Ndio silaha kubwa sana ambayo Miguel Gamondi Master amekuwa akiitumia. Mkienda kushambulia, mnafanyiwa counter attack, then mpira unaingia kambani. Kwa hiyo mimi binafsi naona kabisa Vital wamepata kipimo tosha, licha ya kwamba mchezo wa marejeano naona utakuwa ni mgumu zaidi, kwa sababu unaenda kucheza kwenye pitch ambayo Young Africans wameizoea, picha ya Stadium Benjamin Mkapa, picha ambayo Yanga amekuwa na ubora mkubwa sana katika ule uwanja. Kwa hiyo naweza nikasema Vital O wana kazi kubwa ya kufanya, wanapaswa warudi wafanye homework vizuri ili at least waendelee kufanya waweze kucheza kwa namna gani. Lakini kitu kingine, Vital O wamefeli sana kwenye eneo lao la ushambuliaji. Dakika 90 wamemaliza na shoot on target moja tu, zimeweza kuisha hivyo. Kwa hiyo mwalimu anapaswa kufanya kazi kubwa sana hususan eneo la ushambuliaji. Unapokutana na timu kama Young Africans sasa hivi lazima uwe na ufanisi mkubwa sana wa kuzitumia nafasi unazozipata, kwa sababu ukishindwa kuzitumia nafasi unazozipata, wao watatumia nafasi moja tu kuweza kukuadhibu. Then ina madefender bora sana, inahitaji pia na wewe uwe na mastriker qualities ambao wakipata nafasi wanazitumia kwa ufanisi mkubwa. Ukitazama mtu kama Ibrahim Abdullah Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Yao Kouassi Toure, Chadrack Boka, hawa ni madefender ambao wana ubora mkubwa sana kwenye eneo la nyuma la Young Africans. Kwa hiyo mwalimu kama Vital anayo kazi kubwa hususan kwenye mchezo wa marejeo. Haya matokeo ambayo yametokea siku ya leo waachane nayo, wa focus kwa ajili ya mchezo unaofuata ili at least waone namna gani wanaenda kupindua.